Ni asante mtazamaji na msikizaji wa hii kanda, tena nimekuja kama nilivyokuahidi, nitarudi. Jana nilipokuwa nikiangalia vile kunaendelea huko upande wa Kisumu, wakati akina Edwin Sifuna na Orengo walikuwa katika kanisa, nikakumbuka kuna maneno niliyoyasoma shule nilipokuwa tena shule, na yote niliyosoma shule yanarudiwa sasa hivi. Kuna msemo wa Caucasian Chalk Circle ulikuwa huko unasema hivi, "What goes around comes around." So hizo mi proverbs zote na hiyo quote ingine ya "When the house of the great collapse, many little people are slain, and what goes around comes around" captures the same form found in the play. Those who misuse power or treat others unjustly will eventually face consequences. While justice can ultimately favor those who act with compassion and integrity. Kwa hivyo walio na mamlaka sasa hivi na hiyo mambo yote wanatengeneza, au goons wote wako na wao, that goes around comes around. Hiyo maneno utawarudia wao wenyewe, acha iende ifike ikuwe mamlaka hawana. Hao goons waliweza kuwatrain watafute pesa, ikuwe hawapati pesa, warudi kwao, wakose kuwapea. These goons will kill them, watawavamia na wataweza kuwachapa. So that why tunasema what goes around comes around. Kwa hivyo wewe ukiwa mheshimiwa, ukiwa wewe ni MP, ukiwa any of the state officer, ama uko kwa serikali na uko na goons, tafadhali hicho kikosi uko nacho kiharibu kabisa. Ikiwa wewe ni MP uko kwa state officer, ama ukiwa wewe uko kwa serikali na wewe ni MP na uko opposition, tafadhali kama uko na goons, hii ni ombi tu, waweke kando. Tena msikizaji, mnamjua mtu anaitwa Moses Kuria mwenye anapigia kampeni chama cha UDA. Usiku ameweza kutweet saa 5:09, ingia X, ameweza kutweet akasema he is very sure that the violence was not caused by the opposition, that opposition didn't organize this violence, but the truth will be revealed. Na unajua akisema hivyo anapigia ndebe mtu wa UDA hapo Ol Kalou. Ako different in opposition, lakini ameweza kutetea nani? Opposition. Akasema hii vita yote iliweza kuonekana Ol Kalou haikuwa imekosiwa na watu wa opposition. Msikizaji, kuna jambo liko mbele yetu tuweze kulitatua. Kama serikali yetu itaendelea kukaa hivi, hii nchi itaharibika na tumeelekea mahali pabaya, pia wao wanajua. Hebu tumsikie kwanza hata wa KTN wakiweza kuchambua. KTN pia iliweza kuchambua hii kitu, wakaweza kuonyesha ya kwamba vile pia Moses Kuria ameweza.
Former Cabinet Secretary Moses Kuria is defending the united opposition against claims of orchestrated violence during the Linda Mwananchi rally in Nyahururu. Aye?
I know.
Aye? Aye? He made the remarks in a statement shared on his social media pages, Funguo, dismissing allegations linking the opposition to the chaos, saying there was no evidence to support the claims.
Exactly
Kuria called for investigations to establish those responsible instead of assigning blame prematurely. The former CS is currently leading campaigns for UDA candidate Samuel Muchina in the Ol Kalou by-election.
Yeah.
Right?
He tweeted last night at 11:09 p.m.
Yes.
saying, "I can confirm that the violence against Linda Mwananchi in Nyahururu was not planned by the opposition. The truth shall set us free." That's the verified account. I've even double checked. Yeah. Yep.
So what is he saying?
Anasema.
And before that, he had said, "I fully welcome Linda Mwananchi to Nyahururu today. I have called my brother, Governor Kangata, to express solidarity. We must guard and protect our democratic space and avoid monolithic dictatorship. To Governor Kangata, as I told you on phone, there are three things Rigathi Gachagua fears more than the devil. One, any alternative leader from Mount Kenya. Two, any leader younger than him. Wow. Three, Any emerging leader from Murang'a, ask Ndindi Nyoro, because Kiambu and Nyeri have already produced presidents. Soldier on, brother.
Okay. So he's basically leading towards something.
You know, There's a quote I once read somewhere that the black and white keys on a piano have to work together in harmony. Maybe.
Msikilizaji, tunapoendelea na kanda hii, tafadhali na kuomba na kuweza kukumbusha, weza kulike hii video, weza ku subscribe. Wakati mwingine msikilizaji, na kuomba ikiwa hombi una watch unasahau na kulike na kuwatch, lakini naweza kukukumbusha kwa unyenyekevu, uweza kunilaikia hii video na uweze kunisubscribia hii video please. Kuna alama iko hapo ya like hapo chini ya video yako, kidole kako hivi click, kanaonyesha like, na kuna kengele bell, click ama bonyeza hiyo bell ili uweze kusubscribe. Kwa yule ambaye hajaweza kusubscribe uweze kusupport. Tatu nasema usiswipe hii video, iwatch mpaka mwisho tuweze kufundishana na uweze kujua hapa, this is not only a content but also tunafundishana na tunaongea ukweli na tunachambua siasa vile zinafanya nini ziko. Tena akina Sifuna waliweza kuenda Kisumu wakiwa na Orengo, wakaenda kanisani, na walipokuwa kanisani magenge ama goons walikuwa na mishale, mapanga, mawe, wakavamia kanisa. Lakini wakiwa wanavamia kanisa hapo nje kulikuwa na pia na polisi walikuwa accompanied na au magenge au goons. So wale goons waliweza kushindwa nguvu. Hebu kwanza tuwaone wakiingia. Weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa video hii. So hao goons waliweza kuwavamia kina Sifuna. Orengo knew, alijua ya kwamba walikuwa hata hawakuwa na rally, walikuwa just in the church kwenda kuabudu, but wakiwa kwa kanisa, kanisa likavamiwa. What is this? Kanisani, nobody is safe in Kenya. Hata mimi siko safe, hata wewe ukiwa kwa nyumba yako you are not safe. Unakujiwa kwa nyumba, goons wanakuja wanakuchomea hata kwa nyumba, serikali inakukujia kwa nyumba. So nobody is safe in this country. Unapotea tu wewe juu kaa ukijua you are not safe, so your life is in danger in every time. So hao goons wakati walikuja walirudishwa na umati wa watu, na wengine wenye walikuwa hapo na mapikipiki zao zikachomwa. The power of the people. Wananchi waliweza kuwachoma na wakachoma nini? Pikipiki zao. Unaona? Unaona vile pikipiki zao ziliweza kufanya nini? Kuchomwa. What is that? Mtu amelose pikipiki ya 200,000, kama alikuwa amepewa tuseme 1000 ama 500, ama tuseme hata alikuwa amepewa 5000, of which hakuwa amepewa 5000, ni 1000 ama 2000. Pikipiki ya 150 to 210,000 zikachomwa, 20 of them. Hao watu wameenda kuanzia wapi? Wewe goon unaniangalia, ama wewe goon unaniona sasa hivi, tafadhali rudia Mungu wako. Mambo yako ni machache, acha kukua goon, fanya kazi, tafuta kazi, fanya. Kama uko na boda boda, don't be a goon. Wewe tafuta pesa, kura na utulie, na tungoje kura tuweze kuzipiga. Msikilizaji, nataka kuuliza hili swali. Hii Kenya tutaendelea namna hii? Serikali hii iko kwa sasa hivi, katika hizo incident ziliweza kutokea Ol Kalou na huko Kisumu jana, kwa mawazo yako niyo nijibu kwa comment section, unaona ni akina nani walikuwa wameform violence, serikali ama opposition? Maoni yako msikilizaji. Ni asante kwa kukua pamoja na sisi mpaka mwisho wa hii kanda, na kwa mafunzo umeweza kupata, weza kulike hii video, weza kusubscribe hii video pia ikaweza kufikia wengine kwa umbali, tuweze kufundishana. Welcome, karibu sana GTR nyumbani.